Kauli mbiu yetu inavyosema kwamba wanawake katika uongozi ni chachu kufikia dunia yenye usawa. Tunajua tunapoongelea masuala ya wanawake na kwenye masuala ya uongozi, hatuwezi kuacha mbali swala la ukatili, kwa sababu tafiti zilizofanyika kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na wadau mbalimbali mwaka ule wa 2016 ilionekana kwamba wanawake ndio wanaopitia vitendo vingi vya ukatili kuliko wanaume. Hivyo kupitia hilo sasa, mpango wetu wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tunaona kwamba tunapoendelea kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, pia ni muda muafaka wa wanawake kuendelea kupata uelewa, kupewa elimu kuanzia kwenye ngazi ya jamii, kuona jinsi gani pale watakapokutana na vitendo vyovyote vya ukatili, basi wasisite kutoa taarifa kwenye vyombo husika, kuanzia kwenye ngazi za uongozi wa vijiji au mitaa hadi kufikia kwenye ngazi za kitaifa. Na haya yote yamerahisishwa kutokana na huo mpango ambao uliundwa wa serikali wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mpango huu ulielekeza kila mikoa kuweza kuunda kamati ambazo zinaitwa ni kamati za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na kamati hizo ziliundwa kuanzia kwenye ngazi ya vijiji mpaka kwa level ya mkoa ni mpaka ngazi ya mkoa. Na kamati hizi basi zimehusisha wajumbe mbalimbali ambao ni viongozi na kwenye sekta za serikali na sekta za umma, ili kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi yote anapokutana na tatizo anaweza kupata usaidizi wa haraka. Lakini kupitia mpango huo huo, mkoa wetu umeweza kuanzisha kituo kinaitwa kituo cha mkono kwa mkono au One Stop Center, ambayo pale ambapo kunatokea muhanga wa ukatili, mtu yote amefanyiwa kitendo cha ukatili, atakapoenda kwenye ile hospitali yetu ya Mount Meru atapata huduma zote, huduma ya kiustawi wa jamii, huduma ya kipolisi, lakini huduma ya kidaktari, na vile vile anapohitaji ushauri wa kisheria, basi anaelekezwa kwenye vyombo ambavyo ataweza kupata usaidizi wa haraka.
DSW Tanzania inaungana moja kwa moja na wadau, serikali, jumuiya za kimataifa katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani mwaka huu ambao ina dhima ya wanawake katika uongozi. Sisi kama DSW Tanzania tuna sera ya kijinsia. Mbali na hapo, pia tunafuata miongozo ya kitaifa, sera ya kupinga ukatili wa wanawake na watoto kupitia miradi yetu ya bima. Kuna mradi wa bima ambao ni mradi wa Binti na Maendeleo. Ni mradi ambao umejikita kumwezesha binti na mwanamke kuweza kutambua haki zao, kuweza kukua kiuchumi kupitia makundi ya vijana ambao tumeyaunda na pia kuwapa fursa za uongozi. Mfano, kwenye vikundi vyetu vya vijana, 77% ya uongozi unaongozwa na mabinti na wanawake. Hiyo yote imewezekana kutokana na fursa ambayo DSW imewezesha kupitia wadau wetu na pia ushirikiano wa serikali.
Kama kijana wa kike nimeweza kupatiwa mafunzo kupitia shirika la DSW. Na mafunzo hayo yalibase sana kwa upande wa afya ya uzazi pamoja na maendeleo. Kwa hiyo ili kijana aweze kufikia, ili huyu mwanamke aweze kufikia haya malengo na kuthubutu kufikia huu usawa, ni lazima kabisa tujue kwamba ni lazima aweze kupatiwa elimu. Ni lazima aweze kuelimishwa ili aweze kusimama na kuwa kiongozi kwa taifa hili la sasa na lijalo. Lakini pia kupitia mafunzo hayo nimeweza kujiamini mimi kama binti wa kike na kuwawakilisha wenzangu katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Na mbali ya hivyo mimi ni muhitimu kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilichukua shahada ya maendeleo na sasa hivi ninaweza kuifanyia kazi na kusimamia, kwa sababu tayari najua mimi ni mwanamke, Na ni lazima nifanye kitu chenye utofauti kwenye jamii yangu. Lazima nilete maendeleo na lazima nichangamkie fursa na kutatua zile changamoto. Lakini pia nimeweza kuongoza kikundi nilipokuwa Dar es Salaam. Nimeweza kuongoza kikundi cha vijana na kuweza pia kwa elimu hiyo nilioipatiwa nimeweza pia kuwaelimisha vijana wenzangu, na sasa hivi wanaendelea pia nao kuelimisha vijana wengine wa kike, na nafurahia zaidi kuona kwamba namsaidia kijana wenzangu wa kike, namsaidia huyu mwanamke mwenzangu kuweza kutatua zile changamoto zao.
Wale wanawake ambao tulikuwa tukiwakutanisha, sasa hivi ukienda kule vijijini ukimuuliza, unakuta mwingine yuko ndani ya serikali ya kijiji, lakini mwingine anakwambia nimeenda kugombea udiwani nimepata, lakini mwingine amekwenda zaidi. Na hata sasa hivi ukiangalia mwanamke wa Kimasai ameweza kuwa anamiliki ng'ombe. Mwanamke wa Kimasai ameweza kujenga nyumba ya tofali na bati akaweka. Lakini haijatosha tu hiyo, bado wanawake wa Kimasai sasa hivi yani wanafikiria mbali hata kwenda kugombea nafasi za ubunge. Yuko mmoja ambaye ameniambia kwamba lazima nitahakikisha nagombea nafasi ya ubunge. Lakini hiyo yote ni hamasa kwa kushirikiana na nani? Na wadau. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru sana wadau wa mkoa wa Arusha kwa kweli. Yaani tumefanya hamasa kubwa kiasi kwamba kwa sasa hivi wakina mama wameamka, wamehamasika. Wako wakina mama ambao sasa hivi wako tayari, wakiambiwa kagombee cheo chochote, wako tayari na wanajitoa na wanasimama na wanajieleza vizuri, wana uwezo wa kuongea. Lakini yote hii ni kwa sababu wamehamasishwa, lakini pia wamefundishwa.
Si jambo jipya kwa sababu toka tumeanza kuanza katika harakati hizi tunaona kabisa kwamba lengo kubwa ambalo tumekuwa tukiona ni wanawake kuweza kuwainua katika nyanja tofauti. Kwa hiyo pia tukiweza kuakisi na namna ambavyo malengo ya milenia yale SDG, tukiangalia SDG 5 inaonyesha kabisa masuala ya gender equality. Kwa hiyo gender equality imepanuka kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuona namna gani ambavyo katika gender equality suala la uongozi kwa mwanamke ni suala la kipaumbele sana. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunaona kwamba tukishirikiana na wadau tunaweza tukazidi kufikia ambapo tumezidi, kama ambavyo tumeona kwamba juhudi zimekuwa kubwa na matokeo yameonekana, na tumeona wanawake kadhaa ambao wameshika nafasi mbalimbali wakifanya vizuri sana, ambapo kwa ile namna ambayo ilikuwepo zamani ya kuona kwamba mfumo dume na nini wanawake hawawezi, lakini tumeona kwa ushahidi dhahiri kwa namna ambavyo wanawake wakifanya kazi vizuri. Kwa hiyo hatuna shaka na hili na tutazidisha juhudi kuona namna gani ambavyo tutazidisha kuona wanawake wanazidi kushika nafasi hizi za uongozi zaidi.